How you can actually make real money, real money kupitia AI.
Wengi wamekuja wameanza kusikia AI baada ya the boom of ChatGPT.
Yeah.
Lakini AI imeanza muda kidogo tangu mwaka 1950. Tuiweke hivi, AI kazi yake cha kwanza, purpose yake kubwa imetengenezwa kwa ajili ya kusave time, kucut unnecessary expenses au to save money au kuimprove efficiency. Kwenye kipindi ndio kila mtu anaanza kutumia AI. Sio lazima awe anajua kuprogram au kufanya coding, just a little knowledge na kutumia zile tools. Kwenye upande wa ku make money, hapa naongelea kwa mtu ambaye not a tech person, ni mtu ambaye tu wa kawaida anajua kusoma na kuandika. AI tools ziko nyingi zinazomsaidia kufanya chochote.
Yaani hivi kwamba kuna namna unaweza ukauzia taarifa makampuni ya AI.
Yeah.
Swahili Connect. Swahili, Swahili, Swahili.
Wengi wetu tumesikia kwamba unaweza ukatengeneza hela online, unaweza ukatengeneza hela kupitia AI, watu wanatengeneza hela and stuffs kama hizo. So leo hii tuko tunaenda kuongelea hili jambo ambalo kwa Kiswahili wanaita akili bandia. Tunaenda kuzungumzia akili bandia and how you can actually make real money, real money kupitia AI. Karibu sana sana, and I do hope and I do believe most of us tunamkumbuka Mendoza, na kama haumkumbuki Mendoza basi nenda kaangalia video yake, tupo naye katika episode ya leo. Karibu tukajua ni namna gani tunaenda kutengeneza hela kabisa kabisa zenyewe za halisi kwa kupitia AI. Mendoza, karibu sana.
Asante sana Judith.
Na wewe?
Yeah, niko fresh, it's been a while. Kama mwaka hivi.
Yeah, ni mwaka na Thank you.
I'm so proud of you. Yeah.
Mi pia. Nimefurahi sana umefika kwa mara nyingine tena, kwa episode nyingine tena, na tunafanikisha hili kutokea.
Yeah.
Sasa natamani tuende moja kwa moja kwenye AI, lakini kwanza jitambulishe.
Okay, mi naitwa Chris Mendoza. Mimi ni businessman and I'm also a professional problem solver. So I've been exploring this AI stuff for a while. So naweza nikasema I have some knowledge ambayo nikishare kwa Watanzania wenzangu inaweza ikawa na thamani kwa namna moja nyingine, na wakiitumia vizuri wanaweza wakanufaika in the long run. Yeah.
Wow. And hichi kitu kidogo ni kipo kipya, kina mambo ya ni nini, like kina vitu vingi ambavyo watu wengi hatuelewi. Kwanza like general au ni nini AI, ni nini AI?
Okay. Kwanza hapo nimesikia unasema kwamba AI kwa Kiswahili ni akili bandia.
Akili bandia.
Ni kweli, lakini kwa Kiswahili chenyewe walichokisanifisha wanaita akili mnemba.
Akili mnemba.
Akili mnemba ndo artificial intelligence, maana yake ni akili mnemba. Ila AI ni naweza nikasema ni mfumo wa kompyuta au mfumo wa teknolojia ambao unasaidia kompyuta uweze kuperform, kureason na kuact like a human being. Kwa hiyo unapewa taarifa fulani iweze kufanya kitu fulani. So
Ukimaanisha ya kwamba ni mfumo wa kompyuta au smartphone, si ndio?
yeah.
Ambao unapewa, unafanya kazi kama binadamu.
Unapewa uwezo wa kuact, kureason and kuperform like a human being. So kuna tasks ambazo ni repetitive zinaweza zikawa trained kwenye kompyuta na hivyo hiyo kompyuta ikaperform hizo task effectively. So kuna mifano mbalimbali ambayo wengi wamekuja wameanza kusikia AI baada ya the boom of ChatGPT.
Yeah.
Lakini AI imeanza muda kidogo tangu mwaka 1950. Yeah.
Mendoza.
Yeah.
Tangu 1950.
Tangu mwaka 1950 AI imeweza kuzinduliwa. AI chimbuko lake ilikuwa ni kusaidia kazi fulani fulani ambazo zinajirudia. Sema kama wengi tunaweza tukawa tunajua ni AI, tunaiona ni AI lakini hatujui kama ni AI. So let's say ushakuona zile mashine ambazo labda kazi yake ni kukata tu, kukata mbao. Ta ta. So ule mfumo umekuwa trained kufanya kazi ile tu.
So ule mfumo ni AI.
Yeah, that is artificial intelligence.
Okay.
Kwamba binadamu akifanya vile angefanya ndio, lakini unapewa uwezo kompyuta au mashine iweze kufanya vile mara zaidi ya binadamu. So kadri miaka inavyoendelea imekuja kuevolve na tuna AI, mifumo mingi ya AI. Kuna hizi correct, autocorrect, that is AI inakuwa ina predict ya kwenye ya unaandika kwa kosea, inakuwa ina predict neno linalofuata kwa kusema ba I itakuja option pale love, au I need you, unajua, I miss you.
Ile ya kwenye simu ukiandika ukakosea alafu ikajirudia. I miss you.
So hizo ni AI zimekuwa zimetrained kwa kutumia language models kupredict human communications. Na kuna hizi AI nyingi ambazo tunaziona sana sana kwenye upande wa health.
Health.
Tunaona kuna hizi smartphones, kuna health trackers zimekuwa trained na kujua heartbeat zako au heartbeat za binadamu zinakuwaje, zimekuwa trained in a way iweze kuelewa kwamba mtu damu yake au mwili wake ukiwa una act vipi iweze kutoa majibu fulani. So hizo zote ni AI. Unashangaa ukitembea yenyewe inakuwa ina detect kwamba huyu mtu ametembea na dakika ngapi. Kwa hiyo inakuwa kuna mifumo imekuwa trained, yaani kuna taarifa imekuwa trained hiyo AI iweze kuelewa kwamba kuna labda kuna mishipa au kuna, let's say labda tuseme mishipa tuseme au misuli ikiwa na tingishika sehemu fulani kwenye mikono, ina detect kwamba huyu mtu atakuwa anatembea. Unaweza ukiwa na smartphone ukitembea na dakika 10 inakwambia you've been running for like 10 minutes, imejuaje?
10 minutes.
So kuna some taarifa au kuna some characters ambazo zimekuwa fed kwamba mtu akifanya hivi respond na hichi kitu. That's an AI.
Sasa kama ni mifumo so okay, ngoja nijaribu kwamba nielezee nilichokielewa. Ni mfumo ambao unafanya umetengenezwa, umewekewa kufanya vitu vya kibinadamu ambavyo vinajirudia rudia. Right?
Tunaweza tukasema hivyo pia.
Kama hivyo pia.
Lakini labda tu niweke clear kwa sababu I'm trying my best not to be technical kwa sababu tunaongea na Tanzania wengi ambao wengi sio wako hawapo sana kwenye upande wa technical.
Yeah.
So AI haiwezi kufanya kazi bila taarifa, data.
Hata ile mashine ya kukatia katia.
Data kwamba kwa unataka labda uandike labda kitabu, si ndio hivyo? Utahitaji kufanya research, kutaji topics fulani. So zile topics, zile research ambazo unataka kuzitumia kwenye kitabu chako, unazifeed kwenye AI system. Kwa hiyo ile pale AI inaweza ika reason na ika understand na ika perform kitu ambacho unakitaka. So tuiweke hivi, AI kazi yake cha kwanza, purpose yake kubwa imetengenezwa kwa ajili ya kusave time, kucut unnecessary expenses au to save money au kuimprove efficiency. So let's say labda kwenye upande wa customer service wanaweza wakatumia watu 10 ndani ya lisali moja kuongea bana watu 20 au watu 30 kila mmoja kati ya watu 10. Lakini ukiintegrate na AI system kwenye upande wa customer care, hiyo AI system ukaipa taarifa maswali ya kujibu, aina za taarifa ambazo aina za maswali ambayo wateja wanaweza wakauliza na aina ya majibu. So ule mfumo ukiwezesha, unaweza ukajibu hata watu 1000 ndani ya wakati mmoja.
So naomba nikuulize. Hapa naanza kuelewa kidogo. Ndio ile mfano ukipiga simu namba unapiga haipatikani kwa sasa. Is that AI?
Hiyo sio AI per se, ni kama automation fulani. Sasa AI kazi yake ni kuunderstand.
Ni kama automation.
Umeona?
So AI is more than that.
Yeah, AI is more than that.
Okay. Sasa kama hii mifumo imewekwa inarahisisha kazi na inaweza kufanya kazi ambazo binadamu hawezi kufanya. Yaani anaweza kufanya lakini inafanya like ni mara nyingi zaidi, more than 10 times na zaidi, kwa spidi zaidi.
Yep.
AI haihatarishi kwamba like naona kama like naona in a positive way kwamba inafanya kama kazi za binadamu zionekane hatuna kazi, tuishiwe na kazi, au inafanya nini? Like, inafanyaje? How?
Nimeelewa swali lako.
Yeah.
Na
Tunasemaje kwamba inaleta hela kwetu wakati naona kama inachukua kazi zetu?
nitajibu hiyo kwa aina tatu. Ni kweli ukiangalia kwa jicho lingine unaweza ukasema AI ni hatarishi kwa binadamu, inaweza kachukua kazi zetu, lakini haichukui kazi ya mtu ambaye anatumia AI. Kwa hiyo ndio maana kwenye hichi kipindi ndio kila mtu tunaanza kutumia AI. Sio lazima awe anajua kuprogram au kufanya coding, just a little knowledge na kutumia zile tools. So niiweke hivi kwenye upande wa ku make money. Let's say labda wewe ni graphic designer. Unatumia muda gani kutengeneza posta za mteja au posta za mtu? Unaweza kutumia basi siku 2, siku 3 kutengeneza posta moja. Lakini with the help of AI tools ambao kuna Canva na kuna tools nyingine ambazo unaweza uka search online, ukizitumia hizo within like few minutes unaweza ukatengeneza posts nyingi au content nyingi.
Poster.
So hiyo imekusave time, imeimprove efficiency, umepata content nyingi, and hizo content unatumia kufanya nini? Kuziuza.
Now that's the result of how you're making money with AI.
That's money.
Sasa mtu akifikiria making money with AI kwamba like the AI inafanya kila kitu. No. Wewe hapo unatakiwa uwepo pale mbele ku make money with AI. Na tuseme kwenye upande wa customer service. Watu wengi wanahisi kwamba AI ikiwepo itafukuzisha watu kazi. Hapana, lakini itaboresha ufanisi wa hiyo kazi. Kwa mfano wewe una kampuni yako, unapata malalamiko mengi sana, labda wateja wanashindwa kujibiwa kwa wakati. Nini, muda mwingine binadamu anaweza akawa na stress, amechoka, hawezi, labda hayupo online kujibu changamoto za wateja. Pata picha, una integrate AI kwenye kazi zako, unaipa taarifa zote za kujibu. Mfano kama mtu mmoja anajibu watu 10 kwa muda fulani, pata picha na wewe biashara yako labda unategemea ina wateja wengi. Pata picha ukiweka AI, huyu binadamu anakuwa anajibu, anahudumia wale watu 10, lakini AI inafanya zaidi. Kwa hiyo umeongeza kapartner kingine ambacho kanasaidia ufanisi wa kazi yako. Mwisho wa siku, in the long run unafanya nini? Umepunguza malalamiko ya wateja, umehudumia wateja kwa wakati, wateja wakiwa wakiridhishwa unafanya nini? Unaongeza hela. Na that's how to make money with AI.
So hiyo ni kwa upande mtu ambaye ni graphic design. Okay. What if I'm not?
Kuna kazi okay, kuna application nyingi za AI.
Application.
Yeah, kuna application nyingi za AI. Kwa watu ambao wanaandika, waandishi au wanaandika magazeti, wanaandika vitabu, unaweza kutumia AI ku save time tu kupata taarifa zitakazo kusaidia. So kuna ChatGPT zipo hapa. Let's say labda kama wewe ni artist, labda unauza, kuna zile watu wanaotengeneza picha mbao, wanafanya biashara mbalimbali. Mtu anaweza aka prompt akaenda, kuna DALL-E ambayo is powered by OpenAI, kuna hii Midjourney na kuna platforms nyingi huko mtandaoni. Unaweza ukatengeneza picha, hizo picha ukazitengenezea frame ukaziuza. Kuna hii AI nyingine za kutengeneza nyimbo.
Nyimbo.
Yeah, unaweza ukazigoogle za kutengeneza, una prompt, unaandika lyrics nini, inakuletea nyimbo. So kama mtu ambaye unaweza ukatengeneza AI fulani hivi kama mtu anaimba, that's how you make money. Kuna AI tools nyingine ya kutengeneza video. So una type unataka video yako iweje, unasema ba "I want an elephant walking through across the ocean or whatever," yani chochote, yani as long as imagination zako hazikulimit, una prompt pale, inatokea video. Na hisi umeshaziona kuna hizi video zinazo trend sana sana kwenye hichi kipindi cha kampeni ya uchaguzi wa Marekani. Kuna hizi video zimetrend za kina Trump wanaonekana kama wanacheza golf.
Yeah.
Yeah, kama hivyo zote zimetengenezwa na AI. So kwa mtu ambaye ni mbunifu anaweza akatengeneza AI hizo AI videos ambazo zinaweza zikasaidia katika kutangaza biashara yake. Labda anafanya biashara fulani akatumia AI tools kama hizo za kutengeneza video, za kutengeneza sauti au za kufanya graphics, zikasaidia katika kuboresha biashara yake. Na ukitumia AI kama hivyo, cha kwanza unaweza uka attract customers, inarahisisha muda, in the long run unaingiza hela.
Yeah.
So kuna application nyingi za AI nyingine ambazo mimi sijazifahamu zaidi, lakini mtu ambaye anataka kujua, anatamani kujua, kwenye internet kuna lot of information kuhusu AI. So wewe mwenyewe kama unafanya biashara unaweza uka incorporate AI in your businesses. Hapa naongea kwa mtu ambaye not a tech person, ni mtu ambaye tu wa kawaida anajua kusoma na kuandika. AI tools ziko nyingi zinazomsaidia kufanya chochote. Yeah.
Yaani ni kujua kusoma na kuandika.
Yeah, that's it.
Okay. Sasa kuna hichi kitu nilisikia. Wanasema kwamba ukiwa na yaani hivi kwamba kuna namna unaweza ukauzia taarifa makampuni ya AI.
Yeah.
Je, hiyo ni ikoje?
Okay. So taarifa zako zinauzwa kila siku. Sema ndio hujui. Lakini sitaki kuongelea deep sana.
Kweli?
Sijui katafutwa hapa. Lakini iko hivi. AI haiwezi ikafanya kazi bila taarifa za binadamu. Kwa chochote ambacho kina matokeo ya tool ya AI kama ChatGPT, Midjourney, Canva, ukitengeneza picha, ukitengeneza labda makala au maandishi, zile zote ni taarifa ambazo zilishatengenezwa zamani, labda watu wameshaposti makala yao, kuna taarifa fulani. Umeona zile taarifa mtu anaweza akazitumia kutrain AI kuweza kupata matokeo fulani. Na kwenye kusema kwenye kutumia taarifa za watu, now that depends, kwa sababu kwenye kutumia taarifa za watu unaweza kutumika taarifa nyingi sana. Let's say labda kampuni Kampuni ya mawasiliano au ya kampuni ya kifedha tuseme, inataka kujua wewe unaridhishwaje na huduma zao. So watakuwa na monitor utumiaji wa platform zao, labda kama ni application au wanatumia taarifa za namna gani unavyotumia nini mifumo yao ya kurahisisha shughuli zako za kimawasiliano, za kifedha, kwa sababu kila kitu unachokifanya mtandaoni kina leave a track. Yeah, hilo unatakiwa ulijue. Yaani ukifanya muamala kuna information inachukuliwa, chochote, yani chochote ambacho unakifanya.
Kila kitu.
So wakitaka kujua kama wateja wetu wanatumiaje mitandao, wanatumiaje huduma zetu, kwa zile taarifa zako zinaweza kutumia labda huyu mteja hajatumia mfumo wako muda mrefu sana, inaweza kawa labda hajaupenda, anaweza kawa labda hauko urafiki kwake kwa ajili ya kutumia. So zile taarifa zinakuwa analyzed na AI kutoa majibu, okay, huyu mtu itakuwa labda hapendi huduma yako, kwa hiyo ndio ufanyaje uboreshe huduma yako. So taarifa zako zinaweza kutumia kwa namna tofauti tofauti. Let's say labda kuna hizi platform za mikopo ambazo huwa zina fetch, of course sidhani kama ni taarifa ambazo zinatakiwa zijulikane sana, lakini anyway, mfano kama wewe una surf sana mtandaoni, unatumia benki fulani, kuna taarifa zako zinahifadhiwa sehemu. So labda kuna kampuni labda za mikopo zinataka kukupatia mkopo. Kwa hiyo sasa ni kama Tanzania ipo hiyo, lakini kama ipo itakurahisisha sana. Zinakuwa na track taarifa zako. Kwa mfano kama wewe unataka kukopa milioni 10, zinajuaje kama wewe labda cash flow yako ni milioni 10? Kwa hiyo wana fetch, wanachukua taarifa sehemu fulani vya bwana huyu sio mtu akumpa mkopo, mtu mwenyewe anaingiza 100,000 kwa mwezi. So hizo ndo vitu ambavyo zinatumika kwenye upande wa taarifa. Ya, na kuna vitu vingine sasa kwenye kufanya matangazo, wewe ukiwa una scroll mitandao ya kijamii, una surf the internet, unaacha footprint huko. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya matangazo, wewe hapo naweza kusema una digital profile yako pale, Judith. Judith anapenda kuangalia motivation speaking, Judith anapenda kuhusu personal development, Judith anapenda fedha. Kwa hiyo zile taarifa zinakuwa zinahifadhiwa sehemu hapo, zina control na AI. So kwa mfano kama mtu akitaka kufanya tangazo lake la labda anataka kuuza kitabu cha kuhusu motivation na kuhusu biashara, kitakufikia wewe kwa sababu taarifa zako zipo kule.
Kitanifikia.
Now that process in between is controlled by AI. Kwamba AI inakuwa inajua okay, mtu amepost tangazo lake la kitabu, anasema bwana, nataka target iwe ya watu wanaosikiliza content fulani tu, na wewe ikawa ni mmoja wapo wanaosikiliza hizo content, lazima ile tangazo litakufikia. Now that process in between, that is AI. Ushanielewa?
Yeah.
Yeah, so AI can be applied in different ways, na ways nyingine watu hawawezi wakaita ni AI kwa sababu AI sasa hivi imekuwa kama neno tu, lakini AI is more than AI.
Wow.
Yeah.
Yani AI is more than AI.
Yeah, yani mtu AI tutataja ChatGPT, tutataja tu maroboti, lakini kuna mifumo mingi sana inaendeshwa na AI ambao mingi sio lazima uijue kwa mtu wa kawaida, lakini kwa mtu ambaye unatamani kujua kuhusu akili mnemba ni vizuri ufuatilie hata kwa udogo udogo.
Yeah.
Yeah.
Sasa, okay, kuna usalama gani wa taarifa zetu? Kwamba kuna mfano mimi natumia simu, natumia nini? Kuna utaarifa gani kuna usalama gani wa taarifa zangu?
Usalama upo ni kwamba ukiwa na download application, ukiwa unanunua simu, soma terms and condition. So una accept it. Ukiwa una accept taarifa zako zinakuwa una wewe mwenyewe with your consent unakubali taarifa zako zitumike.
So kumbe nilishakubali.
Sasa yeah, na uwezo of course ukinunua simu kuna vitu una agree pale. Of course lazima uagree, lazima usitumie simu kabisa.
Yeah, la sivyo usitumie simu.
Yeah, of course hicho kitu ambacho huwezi kukicontrol, lakini unatakiwa kucontrol ni namna gani wewe unatoa taarifa zako. Hicho kitu unatakiwa unachoweza kucontrol ndio kipo ndani ya uwezo wako.
Unatoa taarifa zako.
Unatoaje taarifa zako? Kama wewe unajianika sana, taarifa zako zitatumika, au kama mtu una scroll sana internet, of course taarifa zako zitachukuliwa kwa namna yoyote ile.
Kwa sababu lazima niendelee kuishi, maisha lazima yaendelee kuishi.
Yeah.
So whether na scroll au napiga simu, natuma text.
Yeah. So hao watu ambao wanatumia taarifa zako ndio ujue wanatumia taarifa nzuri na mbaya, never know. Yeah, lakini tu kuwa makini ukiwa unatumia hii mitandao ya kijamii.
Jamii.
Je, hii AI inahusisha hadi kwenye ile mambo ya kutrack, kujua message ya mtu fulani ikoje, imetumwaje? Au kuna sehemu AI haiwezi kufanya, kuna vitu AI haiwezi kufanya kufikia taarifa za mtu?
But I don't think hiyo sio AI kama AI inavyotambulika.
Aha.
Yeah, so hiyo upande yuko more for security.
Security. Aha.
Yeah, mtu anaweza akadukua taarifa zako akajua.
Yeah.
Sasa hiyo sio AI. AI ni ile automation process, yani kufikiria kufanya kitu fulani.
Mm.
Ushanielewa? That's umeona kama wewe unavyo unataka uwe na taarifa fulani, labda umesoma kitabu fulani ili uweze kuongea maneno fulani.
Mm.
Ndo AI iko hivyo. Labda tu niseme hivyo.
Ah, yani siwezi kuongea kitu kama siwezi kujua kitu.
Yaani yani AI haiwezi randomly tu yenyewe ikafanya hicho kitu unless otherwise imekuwa programmed kufanya hivyo.
Yeah. Mm.
Labda ikiambia wewe hapo kazi yako ni kufanyaje, ukimwona mtu mweusi mrefu mpigi bunduki, AI itafanya hivyo kwa sababu tayari ishapewa taarifa kufanya hivyo.
Kwa hiyo itaangalia zile features ambazo taarifa zinazo, ni mrefu, mweusi, bunduki, itachukua bunduki itapiga.
Exactly. Ya chochote ambacho utaipa taarifa AI itafanya.
Kulingana na
Umeambia taarifa AI kwamba ikusanye data za watu fulani au data za watu wanaofanya kitu fulani ili ziweze kuwasaidia watu wa biashara fulani. Sasa wenyewe inakuwa na classify kwamba watu ambao wanaangalia content hizi, watu wanao spend time kwenye internet muda huu, inakuwa nakusanya taarifa zao kivyao. Watu ambao wanakaa maeneo haya inakusanya taarifa zao kivyao.
Mm.
Sasa inakuwa trained kufanya hivyo. Labda watu wenye kipato hichi inakuwa nakusanya taarifa zao pembeni.
Mm.
So huo mfumo, hizo taarifa zote zinakaa sehemu. Sasa AI inapofanya kazi ni kwamba let's say mimi nataka kufanya kitu fulani labda mtandaoni, sasa kufanya matangazo, tuseme one of the ways AI can be applied sasa kufanya matangazo. Unataka kufanya matangazo ya bidhaa yako.
Mm.
Kwa hiyo AI inachofanya, kwa sababu taarifa zote zinazo, wewe kwa sababu umeiprogram au umeiprompt kwamba nataka matangazo yangu yafikie watu fulani. So AI inachokifanya, ina reason, ina find out specific information about that person.
Yeah, person.
So hiyo hapo ndio inakuwa inasaidia mfumo. Ndio maana tunaona tangazo unaletewa tangazo linakufaa wewe.
Mm.
Labda jana ulikuwa na uko depressed, kesho unaambiwa unaenda gym.
Eh.
Umejuaje hichi kitu? Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zinatumika, which is sio mbaya, zinasaidia kwa ajili ya kufanya efficiency, kwa sababu bila hicho kitu huenda isingesaidia mtu mmoja au mwingine kwenye hiyo process nzima.
Yeah. Mm. Yeah.
So ndo hivyo. Kwa hiyo ukisema ufikirie namna gani ya kumake money with AI, fikiria kwanza kuna njia nyingi, labda nizitaje sasa hivi hapa officially.
Mm. Mm. Mm.
Kuna njia nyingi za kumake money from AI. Kuna njia, cha kwanza kuna type mbili. Cha kwanza kwa mtu ambaye ni technical na mtu ambaye sio technical.
Mm.
Kwa mtu ambaye ni technical anaweza au developers anaweza aka build an AI platform, anaweza akatengeneza AI ambayo inasaidia watu ku track their financial reports. Application tu labda mtu iweze kukushauri kama kuna application inaitwa Mipango app. Inaitwa Mipango app, ni unakuwa unajua taarifa zako, labda taarifa zako za mwezi, matumizi yako, kipato chako, matumizi yako na malengo yako.
Mm.
So zile taarifa zinazotumika zinatumika kukushauri wewe, labda inakupa majibu, labda wewe unatumia hela vibaya, unatakiwa usave more, unatakiwa uwe na discipline kwenye utumiaji wako wa hela.
Mm.
So mtu anaweza akatengeneza mfumo kama huo kwenye upande wa kifedha. Kwenye upande wa sekta ya afya, mtu anaweza sema akatengeneza tu labda mfumo ambao ikikupiga picha sehemu fulani inaweza ikajua kwamba labda una matatizo ya ngozi, labda una kidonda hapo, fanya yani chochote ambacho unataka kufanya kwenye upande wa kiafya na kadhalika.
Mm.
Na kwenye upande wa customer service, sasa kwenye upande wa developers hapo anaweza aka build customer service na software. Kuna hizi chatbots,
Mm. Chat box, chat GPT.
chatbot, yani ile kama ChatGPT, lakini inakuwa hiyo chatbot inapewa taarifa za biashara husika au taarifa za kampuni, niseme bidhaa, taarifa fulani ambazo mteja anaweza akatamani kuzijua.
Mm. Mm.
So hizo unaweza ukazitumia kwenye biashara yako, au developer anaweza akatengeneza pakauzia wafanya biashara akapata hela kivyake na mfanya biashara pia akawasaidia.
Mm.
Na mfano mzuri, kuna hii kampuni inaitwa Neurotech imetengeneza software platform inaitwa Sarufi ambayo inatengeneza chatbots ambayo inakuwa inasaidia wafanyabiashara au makampuni kuhudumia wateja wao kwa haraka.
Mm.
Kwa hiyo ile chatbot ina taarifa zote za hiyo kampuni, mteja akitaka kujua ba hii bidhaa shilingi ngapi, kuliko mtu ajibu manually, AI inafanya automatic kwa sababu tayari ina taarifa, ndio hiyo chatbot.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kuliko apige simu au kuliko atume message afu mtu aba human agent achelewe kujibu au kama hayupo online, AI inatuma, I mean AI inasaidia hiyo chatbot, mtu anatuma anatuma hapo hapo, inamsaidia hapo hapo.
Mm. Mm. Na mtu anajibu na AI.
So hiyo ina save time na improve efficiency. In the long run you're gonna make money.
Yeah.
So kwa mtu ambaye ni technical au developer anaweza aka build AI platforms, applications, vyovyote, na kwa mtu ambaye non technical anaweza akajifunza tu tools ambazo zitamsaidia katika shughuli zake.
Kwa hiyo ni kwamba mtu ambaye yeye ni ambaye sio technical ni kwamba anaweza ka make money kupitia AI, kupitia kile anachokifanya akakiimprove kupitia AI. That's it.
Yeah.
Okay. Sasa naomba uniambie, ngoja niangalie hapa, sitaki kumiss chochote kwenye hii topic. Nataka kujua misconceptions, vitu gani watu tunaamini kuhusu AI ambavyo sio sahihi, yani hiyo sio AI au sio kweli.
Okay. Naanza na misconception ya kwanza. AI ipo katika a very early stage.
Now.
Early stage. Kutokana na hii disruption ambayo imekuja hivi karibuni. Early stage. So watu wana ile misconception kwamba AI ita replace watu, ita replace kazi. Hapana, that's a misconception kwa sababu bado sana. Labda ikishafika mwaka 2030 huko ndio unaweza ukaogopa hivyo. Lakini sasa hivi hapa kama binadamu anatakiwa aanze kujifunza AI ili asije ikaleta madhara baadaye. Kingine, wanahisi kwamba AI ni kitu fulani hivi ambao ni unaweza kufanya chochote. Hapana, AI is limited. Kwa mfano kama AI imekuwa programmed kujibu maandishi, itajibu maandishi. Ikiwa programmed kutengeneza picha, itatengeneza picha.
Haitajibu maandishi.
So AI unaweza ukafikiria labda ni kitu fulani hivi ambacho ni magical, kitu kikubwa ambacho kinafanya kila kitu. No, maybe in the miaka 10 20 ijayo ndio kuna kitu inaitwa artificial general intelligence ambayo AI ambayo inaweza kujifunza yenyewe, which is bado. Sasa hivi AI haiwezi kufanya kitu bila binadamu. Misconception nyingine, mtu kiambia how to make money with AI. Najua kuna watu sasa hivi wanafikiria I was scared to make money with AI. Hey, how to make money with, anakuwa anaanza ku picture something big. How to make money with AI is how to use AI to make money kwenye vitu vyako unavyofanya. So una wake up unategemea tu AI kufanya, unaamka tu asubuhi unategemea AI ku make money out of nowhere. Unatakiwa uwe na purpose. Unatakiwa uwe na purpose. Unatakiwa hiyo AI gani au AI tool gani unatakiwa uitumie kufanya kazi gani na kwa nini unafanyia hivyo. And ukiutilize hiyo kitu vizuri, ndo that's how you're going to make money. So unashanielewa?
Yeah.
So hizo ndio misconception ambazo zipo. Nyingine sijakutana na misconception nyingi, lakini AI bado iko katika very early stage. Kingine hichi ndicho muhimu sana sana kwenye nchi yetu. Nimehudhuria makongamano mengi ya wanaongelea kuhusu mambo ya artificial intelligence, mambo ya robotics and stuff. Nimekuja kugundua kwamba wanaongelea kwa, yani wana wasiwasi sana mara AI, yani wanaongelea in a negative side, alafu juu Tanzania hamna foundation ya AI. Ipo chache sana na ambao asilimia kubwa hawapei support. Kuna makampuni mengi, startups nyingi sana za kiteknolojia ambazo zinadili na mambo ya artificial intelligence, lakini wanakuwa discouraged na mifumo tu. Ah, bwana AI inapoteza muda, AI is just a fancy thing, AI is not, bado hatuna uelewa. Yaani tukikaa kwenye mijadala tunaongelea negative impact of AI. Hatuongelei namna gani tutengeneze AI ya kwetu. Sisi mifumo mizima ya AI tunayotumia hapa, kama unayoifahamu yote hiyo artificial intelligence platform zote ambazo unazisikia, foundation zake zipo nje ya nchi yetu, huko Marekani na mabara mengine huko yaliyoendelea.
Na kumbe tunaweza tukatengeneza hapa hapa.
Cha kwanza tuanze kutengeneza sisi hapa mifumo yetu, alafu ndo tutafikiria sasa hizo disadvantages za AI baada ya kutengeneza. Ukiangalia kwenye midahalo mingi, sijui AI sijui nini ita replace jobs zetu nini nini nini, lakini hata kama AI itakuja ku replace our jobs, mwisho wa siku si binadamu, we are very creative, very creative.
Very creative. Tunaweza hata tukai replace AI.
AI cannot replace human creativity, na AI is limited to information.
Yeah.
Ni kwamba AI mfano kama ukitumia ChatGPT hapa, itatumia taarifa ambazo zipo tayari online. Mimi na wewe tukiongea hapa tunapeana taarifa mpya. Kwa hiyo bado sisi AI bado ita Atategemea binadamu kupata taarifa nyingine. So ni ngumu sana kumja kumreplace.
Mm. Mm.
Na hata kama itatokea tumekuwa replaced na kila kitu, can you imagine dunia ambayo kila kitu kinafanywa na maroboti? We'll be busy finding other purposes. Can you think of that for a second? Ushaelewa? Kwa sababu sasa hivi purpose yako labda ni kwenda kazini, kama wewe ni bani unafanya huduma kwa wateja, kwenda kazini, unapokea simu za wateja na kujibizana nao, muda mwingine wateja wengine wagaigai. Lakini pata picha hiyo kitu inakusaidia, AI inakusaidia kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo itakuwa ina kureplace kufanya hicho kitu.
Mm.
Na kila kitu inafanywa na AI. Mimi naamini itafika kama itatokea hicho kipindi AI ita replace kila mtu.
Mm.
We human beings can adapt. We'll find another purpose to live or to survive. And that is a fact.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani hata kama itatokea tumekuwa replaced, fresh tu. Kitu ambacho hakiwezi ika replace ni human authenticity.
Mm. Mm.
Wewe hapo make sure that you learn at your best, unajifunza vitu mbalimbali, unakuwa na ujuzi mbalimbali. Hivyo vitu haviwezi kukureplace. Hata kama itakureplace in a way kwamba haiwezi kukureplace.
There is.
Atakureplace mtu ambaye anatumia AI, labda tu niseme hivi.
Yeah, atakureplace mtu ambaye anatumia AI.
Yeah.
Yeah, na sasa mfano mtu ni ameona like ni labda ni mfanya biashara na hivyo na anatamani kufanya, let's say kwa upande wa customer care, where to start kutumia ili improve, anzie wapi kutumia?
Kwenye customer care au kwa mfano biashara ya kawaida.
Mfanyabiashara wa kawaida ambaye ni labda tuseme tu ni mfanyabiashara wa kawaida anayeuza products zake.
Okay.
Je, inabidi awe na app, awe na ili kwa ajili ya customer care awe na app au afanyeje?
Okay. Nimeelewa swali lako. Kwa kuanzia, sitaki kuwauzia watu ndoto.
Mm. Mm.
Unajua mtu akisikia how to make money with AI, akili yake, masikio yake yashakuwa makubwa. Anataka kusikiliza vitu vikubwa. Kwa kuanzia, kwa sababu tayari kuna mifumo tayari ishatengenezwa na ipo Tanzania na inatumiwa na Watanzania na imetengenezwa na Watanzania.
Mm.
Kuna hii mifumo inaitwa chatbot kama nilivyokuambia awali, ambayo inaweza kupatikana WhatsApp.
Mm.
Umeona? Mfano kama wewe una biashara yako, una wateja wengi na uko busy, huwezi kuwahudumia wateja wako wakati mmoja. Unaweza uka integrate chatbot kwenye WhatsApp yako, namba yako ya simu. Mtu akitaka kununua bidhaa yako, akitaka kuuliza chochote kuhusu biashara yako, hiyo AI chatbot inamjibu pasipo hata nawe kuwepo. Kuna wateja wengine wanakuwa, I mean wafanyabiashara wanakuwa frustrated wakipata wateja wengi, alafu wateja wengine wanauliza maswali alafu wanaondoka, wengine wagaigai, wengine ndio hivyo, changamoto nyingine, muda mwingine sio online, muda mwingine uko kwenye majukumu mengine alafu mteja anakutumia message, unatakiwa mjibu hapo, la sivyo anaondoka.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo AI chatbot itakusaidia kuokoa hilo kwenye huo upande. Ita retain your customers, itajibu wateja wako kwa wakati, itakuokoa muda na itapunguza stress. So hiyo ni moja ya application ya AI at very simplest form, chatbot.
Very simple chatbot.
Kwa hiyo wafanyabiashara wote ambao sasa hivi hapa wanataka kufanya chochote, kama unataka biashara yako uweze kuokoa muda, kuongeza ufanisi na kukata necessary cost, try to apply this technology ambayo tayari ishatengenezwa kwa wafanyabiashara ambao wana kwenye upande wa huduma kwa wateja.
Mm. Mm.
Na kwenye upande gani tuseme, kwa wasanii tuseme.
Yeah.
Kwa wasanii tuseme ambao wanaochora, wanaopiga picha.
Mm.
Kuna AI tools fulani hivi ambazo zinakusaidia kuedit picha kuliko ukae masaa 6 kwenye Photoshop unajaribu kuenhance chunusi isionekane. Unaweza ukatumia AI tools ambazo zinang'arisha picha.
Mm.
Kwa hiyo ni kuclick tu pale hii picha ing'ae. Kwa hiyo just imagine how much time you are going to save doing that process.
Mm.
Ukiweza kuedit picha za umetoka hapo kwenye harusi, hapo nipige picha, umepiga picha picha 1000, instead of kusubiria masaa siku 2 siku 3 kuweza kumrudishia client kazi yake, ukiuse AI inaweza kutumia hata less than a day.
Mm. Mbili. Mm.
Kwa hiyo hapo umesave time, unaweza ukahudumia wateja wengi wakati mmoja.
Tap na ukamaliza picha zote kwa mara moja. Mm.
Result ni make money.
Kubwa. You make profit, yeah. You make money.
Yeah, that's it. Kwa hiyo tuifikirie AI kama amplifier au tool itakayosaidia kuongeza ufanisi, kucut money, I mean kucut unnecessary costs.
Mm. Mm.
Yeah, that's it.
Yeah. Na Mtu anapata wapi more information about hizi stuffs na hivyo kwamba like nataka sasa now I want to learn it, I want to da, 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 niwe serious na hichi kitu. Labda mtu anataka kwa upande wa tech, anaanzaje?
Okay?
Anaenda anapata, ana learn vipi?
Okay.
Sijui kama
Nimekuelewa swali lako. Naweza nikasema tupo katika kipindi ambacho ni cha neema. There is information everywhere. Chochote unachokitaka kipo kwenye kiganja chako. Ushanaelewa? Ni wewe tu ukitaka kuanza, unajua unataka kuanza nini. Kila kitu unakipata internet.
Kwa hata mtu akitaka kuwa upande wa tech, maana sijui kama kuna chuo kinafundisha how to kuwa tech kwenye upande wa AI, sijui. Lakini maybe YouTube University.
Yeah, okay. Labda tu niwe specific ili nisaidie watu wengi. Kwa mtu ambaye anataka kuanza kuutilize au kuitumia AI katika shughuli zake za kawaida. Unaweza kuangalia videos YouTube. Unaweza kujifunza, kuna videos nyingi YouTube kule ya namna gani ya kutumia AI. Kuna online courses. Mimi kuna course ambazo nimejifunza kupitia hii platform inaitwa Coursera.
Coursera.
Coursera. Na platform nyingi sana zipo huko mtandaoni kuhusu AI. Wewe ni una Google tu AI short courses for free.
For free.
Yeah, for free. Zipo nyingi sana.
Oh.
Kwa hiyo ukitaka kujifunza kuhusu AI. Excuse me.
Usijali. Usijali kabisa. Sababu ni for free to make money AI.
Yeah.
Na course, even courses ni for free.
So mtu akiutilize information zilizokuwepo internet anaweza akafanya chochote. That's all I can say. There's no magic. Kuna ChatGPT ambayo ipo na kila mtu anaifahamu. Kama uifahamu, jitahidi uifahamu. That's the least I can tell you. Kuna Canva sasa hivi na AI kwa watu ambao wanafanya graphic designing and editing.
Yeah.
Sasa hivi Adobe Premiere, Adobe Photoshop wameintegrate na AI tools.
Oh.
Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kuna a lot of information huko mtandaoni ambayo ukizitumia vizuri inaweza kukusaidia katika kupata maarifa kuhusu hii teknolojia ya artificial intelligence.
Yeah. So before we wind up, kama kuna chochote ambacho ungependa tuongelee, the advice au chochote kuhusiana na AI ambacho tujakigusia.
Naongelea kwa nchi yangu Tanzania, bado tuko nyuma sana kwenye upande wa maendeleo ya kwenye AI. Japokuwa sasa hivi kuna a lot of topics, kuna a lot of conferences naongelea kuhusu AI.
AI, yeah.
Nachotaka ni kusema kwamba AI ipo katika a very early stage duniani. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunaweza tukatumia hii fursa kuadapt. Sasa sana kwenye upande wa creators and developers, unaweza kwa utilize hii disruption of AI. Wajifunze sana. Kwa sababu it's going to be a very big thing in the coming days, utake usitake.
Wow.
Yeah. So unless otherwise you are born before computers kama mababu zetu, inaweza kawapita hii opportunity. Lakini kwa kijana ambaye bado anauelewa, it's very easy. Ni wewe tu kutafuta maarifa, ukitumia, mimi nakuhakikishia, haijalishi unafanya kazi gani.
Very.
Unafanya accountant, unafanya content creator, wewe ni mwandishi, wewe ni msanii, wewe ni developer, jifunze namna gani ya kutumia hii teknolojia. Inaweza sikusaidie directly, like mtu akifikiria AI to make money ana
Yaani anaweza ni kwamba tu.
lakini fikiria namna gani itakavyoboresha ufanisi wako, itakavyokupa taarifa za kufanya maamuzi fulani, kwa sababu hata ChatGPT pia ina taarifa. Na kingine ambacho tujakiongelea ni limitation. Hii nimefikia sasa hivi hapa, limitation. In the past 20 years, Google, Bing na hizi search engines kumekuwa kuna misinformation nyingi sana. Kuna taarifa, sio kila taarifa unayokuta online ni ya kweli. Umeona? Kuna taarifa nyingine za uongo mtu anapublish tu huko. Na AI inachokifanya ni kwamba AI inafyonza taarifa zile ambazo zishakuwa published. Kwa hiyo regardless ni sahihi au sio sahihi.
Regardless ni sahihi au sio sahihi.
Ndio maana sasa hivi kuna njia nyingi zimekuja kutumika kwa ajili ya correct the AI. Sasa muda mwingine unaweza kabla unatumia labda ChatGPT kwenye kusaidia katika shughuli zako za kielimu au shughuli zako za kazi, unatakiwa uwe makini sana kwenye kuitumia. Unaweza ukatumia Kumbe inakupa taarifa ambazo hazipo relevant au taarifa ambazo ni za uongo. Kwa yeah, kuwa makini sana ukiwa unatumia hizi AI tools.
Hazipo kabisa.
Hazipo advanced kama watu wanavyodhani. AI bado ipo katika very early stage.
Mm.
Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo zinakuwa zinachukua ambazo ni za uongo.
Mm.
Kingine sasa kwenye upande wa content creation na kadri nini teknolojia inavyoendelea na siku zinavyozidi kwenda, watu wawe makini sana namna gani ya kuzitumia, kwa sababu mtu anaweza akakutengeneza wewe akakuweka kwenye tukio lolote.
Mm. Mm. Yeah.
Maana kuna matukio mengi tunayaona labda unaweza ukaonyeshwa umeongea kitu fulani, kwa sababu sauti yako inaweza ikatumika,
Yeah. Sura, mwili, everything.
sura, kila kitu, maumbile yako, kila kitu inaweza katumika. Mtu anaweza akatumia kwa njia yoyote. Kwa hiyo tutumie hivi vitu kwa umakini sana, kwa sababu hatujui hii mifumo itaenda kwa mikono gani, kama ni mikono salama au sio mikono salama.
Mm. Gani?
Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia.
Mm. Mm. Yeah, thank you.
Yeah. Karibu.
So, asante sana. Naomba take this time kama mtu atahitaji kuconnect nawe zaidi, kujifunza zaidi, kujua zaidi kuhusiana na haya masuala ya AI, anakupataje na kadhalika. Yeah.
Mimi napatikana kokote. Niko kwenye mitandao ya kijamii natumia Modimo Mendoza, nipo Instagram.
Mm.
Vile vile ukitaka kukutana na mimi personally, physically, tukutane Euphoria Society kila Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka midnight.
Mm.
Tunakutana, tunabadilishana mawazo, tuna have some moments, tunabadilishana mawazo kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Vile vile kwa mawasiliano zaidi,
Mm.
ukinitext, ukin DM Instagram. Yeah.
Unajibu na uko active. Yeah.
Asante sana.
Asante. Nashukuru sana. So, nina matumaini makubwa sana episode ya leo umepata ulichokuwa unakitafuta, especially kuhusiana na how to make money with AI. Lakini kama unahisi bado unahitaji kujua vitu vingi, kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi, usisite basi kumtafuta yeye Mendoza mwenyewe binafsi, mkaonana aidha uso na uso pale Euphoria Society, au ukamtafuta Instagram au sehemu yoyote ile kwa namna yoyote ile, kwa sababu uchague aidha uitumie AI to make money au mtu mwingine akushinde kwa kuitumia AI to make money. So tell me umepata nini, what do you get from this episode hapo kwenye comment. Tukutane kwenye next episode. Jina langu ni Judith Isack. Usisahau ku like, ku share, ku comment and everything. Karibu sana kwenye Swahili Connect.